Asanteni sana. Thank you. Haya, makofi kwa mheshimiwa, makofi, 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 makofi. Thank you. Bana Beru, muulire. Unajua mheshimiwa amesema sijui yeye ndio atakabiliana hapa na huyu kijana anaitwa Faruk nani, alafu amesema mimi nitakabiliana na mama mwingine anaitwa Kingetich. Mimi najua maneno ya hiyo mjuano kati yangu na Ngetich. Matokeo ya kwanza, kura nitamuungusha chini. Matokeo ya pili, akirudi Nandi, mapacha wangapi? Wale oye! Sasa nataka tuimbie mheshimiwa wimbo safi kabisa. Siwamanya mukhana Muluya. Mukhana Muluya nalangwa kholangarina. Abolangari. Nolangwa. Muluya nolangwa. Sasa nundi hambi mbelinu Mheshimiwa Peter Salasya bula mukhali. Ah!
Asante. Haya, abantu be Matete Mlembe, mnabalamu, wapi salamu za Mheshimiwa Seth Panyako? Asante sana. So kwanza nataka niombe msamaha kidogo. Nimekuja nimechelewa, tumekuwa kule, nikaenda kule kwa constituency, na mimi nimeambia Mheshimiwa Seth Panyako wakati anapoenda kuwa mbunge anakuwa na make sure kwamba hata akiwa na shughuli mingi sana anakuja hapa Malava tena ndiye aende kufanya shughuli zingine. Sasa nimetangulia, nimeenda kule Mumias tu baada ya kuwa kule kwa Shipala. Bas huko tumekuwa huko sasa, ndio nikaenda huko sasa, nimekuja hapa na mheshimiwa amesema atakuwa anatembea na nyinyi kabisa, lakini muhimu ni yale maneno ambayo tumeelewana na yeye. Muhimu jinsi ya kupanga kazi. Unajua mimi ni mbunge wa kipekee. Kwa wale ambao walikuwa kule katika matanga ya Mheshimiwa Malulu, mliona ya kwamba spirit ya Mheshimiwa Malulu kwa wabunge, baada ya kutaja wabunge wote, ni mimi peke yangu nilisherehekea mimi peke yangu. Na kwa sababu ya hiyo I was so careful, nimekuwa makini sana kusema ya kwamba I cannot mislead people of Malava. Kwa sababu hiyo siku hata rais alishangaa, na ni kwa sababu alinipenda, na kwa sababu mimi ambaye nilishangiliwa sana hiyo siku, nimekuja kuwapatia mwelekeo na viongozi wenzangu ya kwamba mheshimiwa mjumbe wenu ni none other than Seth Panyako. Mmekubaliana ama mtakubaliana? Na muhimu, kwa sababu nimesikia hapa Malava imekuwa na mambo mengi sana. Tumekuwa na various kind of the activities. Tumekuwa na women empowerment, tumekuwa disability, tumekuwa sijui na gani, hata ya wazee yote imekuwa hapa. Lakini all those activities zinaenda kuisha tarehe 27 huu mwezi huu. But now you will remain with the member of parliament ambaye atatembea na nyinyi for the remaining period of time. And that is why I tell you today ya kwamba when you are choosing leader, usiangalie tu huyu kiongozi kwa sababu ameletwa na pesa. Mwangalie huyo kiongozi jinsi vijana wa mama Mumias walisema huyu ndio kijana ambaye amepakwa mafuta, ndio kijana ambaye ako na roho, atasaidia vijana wetu. And that is how I was elected without no money. Na hata saa hii siwapatii pesa na wafanyia kazi.
Eze
Sasa na tumeelewana na mheshimiwa hapa, nikamwambia mimi nimependa mambo ya masomo and I've set the standard ya kwamba no child ambaye amemaliza form 4 akae nyumbani, ya kwamba chiefs and assistant chiefs wanatembea kujua wale watoto wote ambao wamemaliza shule, wagani wameenda university, wangapi wameenda KMTC, wangapi wameenda TTI. And that is what we have agreed today here, so that ya kwamba Malava in the next 10 years should be somewhere else there. Na mwisho pia tumeelewana Ya kwamba shule zetu za primary school anaenda kuweka materazo ili ya kwamba watoto wasishikwe na vichinji ikiwauma. Sasa hiyo amewekelea na amesema anaenda kufanya renovation kwa mashule zote. Pia upande wa shule ya school fees tumeelewana ya kwamba basari haitabaki kule, kwa sababu sisi, mimi niko na ward tatu na mimi napata pesa, naweka pesa, sipati pesa mingi kidogo. Nyinyi mko na ward mingi, mnapata pesa mingi, lakini mimi kwa ile ward tatu nagawa all day school wote 5,000 5,000, na watoto wanakaa kwa shule wanasoma. Sasa tumeelewana na yeye pia ata make sure kwamba basari mnapata secondary school 5,000 5,000, ili ya kwamba mtoto asifukuzwe nyumbani because of lack of school fees. Tumeelewana ama hatujaelewana? Kisha pia nikamwambia, nikamweleza, mheshimiwa, wewe usikubali watu wako wachezewe kama wale watu wa Ikolomani walichezewa na mambo ya KMTC. Nikamwambia pale rais alikuja akafungua KMTC, like pale imekaa miaka 3, miaka 2 na hakuna kitu ambayo imefanya. Imekuwa pale na watoto ndio wameleta the people wa student wamekuja juzi na wanapatiana certificate peke yao. Lakini nikamwambia nitakusaidia ujenge pale kale KMTC ya kisasa, wachana na ile vipindiria ambayo imetengenezwa juzi. Na nimwambia atembee wapi na wapi apate accreditation ile ya clinical nursing, ile ya medical clinical zote ziletewe hapa KMTC hapa, ili ya kwamba muende mbele. Na hiyo yote tumeshaelewana. So muhimu nyinyi watu wa hapa nawaeleza mshike mheshimiwa. Mwisho tu nataka nieleze rais wa Kenya na wale ambao wako pale. And this is very bad. Hii ndio mara ya kwanza. Nyinyi mnajua kitu ambayo ina drive the economy of this country ni mambo ya fuel prices in this country. And this is the first time ambayo rais amekuja ambaye amesema amesoma zaidi kuliko marais wengine ambao wametangulia before. Amesema hata amesoma hata kuliko Kibaki economist. Hey, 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 hey. Ati kwa sababu wewe umesema ati ya kwamba umesoma, unaweza aje kwenda kufanya kuleta kitu ambayo securitization ya mambo ya mafuta, kitu ambayo inaenda kufanya hali ngumu ya watu. Mabarabara zimekuwa zikijengwa, bali itakuwa tukichagua tukitumia loan ya mafuta, hatukuchukulia mafuta loan ndio mabarabara zijengwe. This was the worst mistake that any president who has existed in this country has ever committed. Na hiyo ndio tunataka kusema kwamba ile ambayo wanataka kwenda kuleta securitization, nataka tukuwe na Mheshimiwa Seth Panyako ili ya kwamba tuende tupinge. They must look for an alternative way ya kufanya create mambo ya pesa ili wajenge mabarabara zetu. Na hii imefanya mabarabara wamereduce pesa za kera za kumaintain mabarabara za hapa. Ningesema mpaka lakini mbaye mberembo la sasa lakini landa ile shirabu nao. So sisi tutaungana na mheshimiwa hapa, mpigie kura. Si sawa? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi kwa Mheshimiwa Peter Salasya. Mwenyambori khwisiri ikura yumweri 27 numukhubira Seth Panyako. Khuli nende musacha wabalanganga Eugene Wamalwa nende George Natembeya benya khuruka shibala shino. Ikura yumuluya tarehe 27 tukishinda hapa.